Yes, karibu ndugu mfuatiliaji wa presentation za ambao ni Academy of Science and Arts of Money. Sasa leo kuna kitu ambacho nataka nizungumzie ambacho ni cha msingi sana katika trading na basically kwa wale ambao huwa wana trade support and resistance. Kwa wale ambao mara nyingi wanapenda kutrade support and resistance, kuna kitu kimoja ambacho unaweza kukuta support and resistance inashindwa kukupa profit ni kutokana na kwamba umekosa condition moja ya msingi sana, na sio moja, zinaweza zikawa nyingi zaidi ya hiyo moja, lakini mimi nataka niigusie moja, ni kuonyeshe kwamba ni wapi unaweza ukawa unapoteza trade zako, ni sehemu gani ambazo unapokuwa na trade support and resistance unaweza ukawa una lose. Unachotakiwa ni kusubscribe. Utasubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Ukibonyeza hiyo alama ya kengele itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunaposti video nyingine kuhusiana na presentation zetu. Kwa hivyo ili uwe wa kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele. Lakini pia ukisubscribe unaweza ukalike hii video kama unakuwa umeipenda, alafu kaweka na comment yako kuhusiana na nini ambacho umekiona. Kama unakuwa na swali au una ushauri wowote unaweza ukaweka hapo. Unaweza ukashare hii video ili iweze kumfikia na mwenzako ambaye bado hajaweza kuitazama, lakini unaamini kwamba itaweza kuja kumsaidia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba support and resistance inahusiana na saikolojia ya watu walioko kwenye market, kwamba watu wana saikolojia ya namna gani kuhusiana na zile tunaweza tukaconsider zile tunasema digits katika market, kuhusiana na zile prices katika market, kwamba price ipi mpaka price ipi watu wanaichukuliaje saikolojia ya movement toka price moja mpaka price nyingine. Kwa hiyo kuhusiana na saikolojia, mfano tukichukulia katika mazingira ya kawaida, katika watu kuzisoma digits, mfano saikolojia ya muda katika kuzisoma digits na uhusiano wake ni katika rounding off, wanasema katika approximation, ku round off, ku approximate au katika kufanya makadirio, ndipo saikolojia ilipo na ndipo inapoleta uhusiano na movement ya price katika market. Mfano mtu anaweza kaulizwa wakati huo ikiwa labda ni saa 5 na dakika 58 au na dakika 59 au na dakika 28 au 29. Ikiwa na dakika 29 mtu atakwambia tayari na nusu, atakwambia ni saa 6 na nusu au saa 7 na nusu, au ikiwa na dakika 28 hata 25 mwingine atakwambia na nusu, manake ame round off, amekadiria kwenda na nusu. Lakini kama ni dakika 59, 58 au 55 mwingine anaweza kukwambia tayari ni kamili, manake ana round off, ana approximate. Sasa hizo approximation ndo zinakuja kuwa na uhusiano pia na kwenye price, movement ya price, ambapo uhusiano wake unakuwepo na jinsi watu ambavyo wanaweza wakaweka stop loss pamoja na take profit zao katika trade. Inategemeana na hizo rounding off. Kwa mwisho wa siku, katika support and resistance itakuja kuonekana kwamba watu watakuwa wana round off zile take profit na loss na stop loss zao sehemu ambazo wanaweza kaweka, ndio itakaopelekea price iwe inaendeshwa mpaka sehemu fulani, inakuwa driven mpaka sehemu fulani, alafu inageuka. Kwa hiyo katika ku round off support and resistance, ile strong support and resistance tutakuja kuzipata ni zile ambazo zina relate with the rounded numbers, namba ambazo zimekadiriwa. Kwa katika support and resistance ambayo tunategemea itakuja kuwa strong ni ile ambayo iko na namba ambayo imekuwa rounded off, ambapo sasa namba ambayo imekuwa rounded off ni ile namba ambayo itakuwa ina sifuri mwishoni. Namba yenye sifuri mwishoni ndio hiyo tunasema imekuwa rounded off, manake ni namba kamili, namba ambayo imetimia. Kwa namba yenye sifuri mwishoni ni namba itakayo form stable support au stable resistance. Lakini katika hizo sifuri mara nyingi tuta consider sifuri kuanzia 2. Kama unaitafuta support and resistance yako, itafute kwenye sehemu ambapo kuna namba yenye, I mean, kwenye hii price huku mwishoni kuna sifuri mbili na kuendelea, na jinsi sifuri zinavyozidi ndivyo ambavyo hiyo support au resistance yako inazidi kuonekana kuwa strong. Kama una trade support na resistance, itafute resistance na support yako kwenye namba au price ambayo itaishia na 02 mwishoni na kuendelea. Basi hiyo ni sehemu ambayo utakuwa una trade kwa confidence, kwa kujiamini. Hata kama ukiona price imeivunja ile support au resistance ambayo ilikuwa ina 02 mwishoni, uwe na matarajio makubwa ya price kuendelea kupanda au kushuka, kwa sababu imeibreak support au resistance ambayo ni strong. Kwa ni kitu cha mtindo kama hicho. Kwa hiyo tunaweza tukajaribu kuangalia kitu cha mtindo kama kuweza kuprove. Tuangalie USD CAD kwa mfano. Katika USD CAD tunaweza tukajaribu kuprove tuone hizo support na resistance zenye sifuri ndani yake zinakuwa na strength kubwa kwa namna gani. Yaani tutakuja kuona price sehemu ambapo palikuwa na 02 na kuendelea ni sehemu ambapo price imepoteza muda mwingi. Kwa ukiangalia haya maeneo, ukiangalia eneo hili hapa, eneo hili ni maeneo ambayo yanaweza yakawa yako around, kwa sababu hizo support na resistance huwa tunaongelea zones, yako around hizo zones ambazo zina sifuri ndani yake. Mfano tuone hii ilikuwa ni major support, ni support ambayo ndo price iligeuka, haikuweza kwenda beyond that area. Labda kuna nini kiko around this area? Utagundua kwamba lazima ni eneo lenye 02 iko, I mean, 02 na kuendelea, na kama kuna 034 na kuendelea, maana hiyo ndio inakuwa ni strong zaidi. Kwa hiyo tujaribu kulitest ili eneo tuone ni eneo la namna gani. Kwa mfano tunaendelea kuangalia, tutakuwa tunaangalia huku kwenye price yetu huku pembeni, alafu tuone maeneo yaliyoko karibu na hapa ni maeneo yenye value ya namna gani. Mfano hapa unakuja kuona hii ni 1.3200, ziko tatu kule mwishoni. Sasa na price ilikuja kurudia hapa hapa, price ilikuja kurudia hapa hapa, haikuweza. Hii hatuwezi kuhesabu kama ni breakout actually mpaka itakapotengeneza candle nyingine nje, itengenezewe candle chini ya hizi ambazo zimetokezea hapa. Hapa tunasema tu just price imeheshimu hii support, imeirespect hii support, haija break. Kwa sababu hizi support and resistance mara nyingi nasema ni zones. Kwa kama ungeichora kama zone, basi unaiweka kwa mtindo kama huu. Unaweza kutumia box, unaiweka kwa mtindo kama huu. Hii inaonyesha ni zone. Kwa hiyo tunasema hapa price imeirespect zone, imeiheshimu hii zone. Lakini katika kuprove kwamba hizi support zenye 00 mwishoni ni strong, tunaweza tukarudi nyuma. Tunaweza tukarudi nyuma tuone hii price yetu, I mean hii support yetu iliweza kuheshimiwa maeneo mangapi. Umeona mfano hapa price ilipofika ili eneo ilitumia muda mwingi, ni tofauti na hapa ilipitiliza moja kwa moja. Kwa hii zone ambayo ina sifuri kule ndio zone ambayo hapa price imetumia muda mwingi. Lakini pia tukiendelea, umeona hapa pia price hapa ilishuka moja kwa moja, lakini ilipofika hapa ilispendi muda fulani. Kwa bado inaonyesha kwamba sehemu yenye 00, price ambayo ina 00, price ni price ambayo mara nyingi ndio inatengeneza major support na resistance. Mpaka hapa pia imefuata ule ule mstari wenye 00. Kwa hiyo kama una trade support and resistance, angalia support yako au resistance yako iwe kwenye price ambayo ina 00. Hiyo ni moja. Tunaweza tukaangalia sehemu nyingine pia, tuangalie labda hapa currently ambapo market ilipo, tuone hapa pia lazima tutaona kwamba tumeona price hapa imecheza cheza kidogo, lazima itakuwa ni eneo ambalo liko around hapa. Kuna 99, 99, 99, 97, yes this one hapa. Mfano hapa ni 32501, maana tukishuka chini ni 00. Tuna hapo tu actual, tukishuka chini ni 00, maanake hii ni zone. Kwenye hii zone hapa tumeona hii price inacheza. Kwa kama unataka kutrade support and resistance, hii zone lazima uifuatilie zaidi, lazima uweze kuiconsider hii zone. Kwa tukiangalia hii zone hapa imecheza price, ilipokuja hapa ilicheza, ilikuja hapa ikacheza cheza, hapa pia, hapa pia. Hata tukiangalia previously umeona imerespect the zone, imerespect the zone, imerespect. Ukiendelea vile vile, sio sehemu moja tu, lazima hapa imerespect the zone, imeenda pia imerespect, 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 imerespect huko na kuendelea, na muda mwingine wote huko nyuma. Kwa Kwa hiyo hizi zones zenye sifuri kuanzia mbili na kuendelea ni zones ambazo zinakuwa respected na price mara nyingi, na ndizo ndo tunasema zina form the major support and resistance. Kwa hiyo utakapo trade support and resistance, weka support yako kwenye sehemu yenye sifuri kuanzia mbili na kuendelea, halafu ndo uweze kuzi-identify kwamba hii ndo sehemu ambayo unategemea price itarudia, au kama ikibreak unategemea ni sehemu ambayo price ndo itafanya move ya zaidi. Kwa hiyo ndo ni siri iliyoko kwenye support and resistance ambayo wengi walikuwa bado hawajaijua. Watu wana trade tu kwa kuchora support na resistance sehemu yoyote. Unachora support and resistance katikati, unakuja kuona baadaye price imepitiliza tu kwenye support, haijai respect kwa sababu hiyo support yako sio strong. Na sifa ya kujua strong support ni kuidentify presence of sifuri zaidi ya mbili mwishoni. Sifuri sifuri maanake kwenye ile rounded number, kwenye ile namba nzima, tumia namba nzima kuweka support na resistance yako. Hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. Kwa bado tunaendelea kupeana siri nyingine nyingi katika kutrade, tutapeana siri kwenye vitu vingine vingi, lakini siri mojawapo anza nayo hiyo, nenda kaijaribu uone matokeo yako kama ni kweli au sio kweli. Lakini nimeweza kuonyesha hapa kwa haraka haraka kwamba zones zenye sifuri sifuri ndizo ambazo zitatupa strong support and resistance. Unachotakiwa ni kusubscribe. Utasubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Ukibonyeza hiyo alama ya kengele itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunaposti video nyingine kuhusiana na presentation zetu. Kwa hivyo ili uwe wa kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele. Lakini pia ukisubscribe unaweza ukalike hii video kama unakuwa umeipenda, halafu kaweka na comment yako kuhusiana na nini ambacho umekiona. Kama unakuwa na swali au una ushauri wowote unaweza ukauweka hapo. Unaweza ukashare hii video ili iweze kumfikia na mwenzako ambaye bado hajaweza kuitazama, lakini unaamini kwamba itaweza kuja kumsaidia.